Niseme kuwa kuna watu ambao kanisani mnaimba kwaya alafu mnasemana kama vijana. Mwache umbea, tabia chafu ya kusemana kama vijana. Ni hivyo. Mtu unakuta anaimba amejiunga kwaya, una sauti mbaya 1 2 3, hamna mtu mwenye sauti mbaya. Mtu akikosea unamuelimisha, sio kumhukumu. Acha tabia ya kuhukumu watu wana sauti mbaya. Sauti anatoa Mwenyezi Mungu. Amen. Sauti anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuache tabia ya kuhukumiana. Mwenzetu amekosea kuimba, tumuelimishe aweze kuimba vizuri. Hata kuhubiri pia. Sisi kama vijana tukua tupeane nafasi ya kuhubiri, tusiwe chuki, tusioneane wivu. Amen. Kuona kuta mtu kijana anaona wivu kwa mwingine, amepewa chance ya kuhubiri ana wivu. Amehubiri mwingine anaanza kukasirika, ah, umenibania nafasi sijui nini na nini, nikilikuwa nihubiri mimi. Acha wivu kijana kwenye kuhubiri. Kuimba pia tuache wivu, tusapotiane sisi kwa sisi kwenye kuimba. Mtu anakuta wivu mwenzake ameimba anaanza kukasirika. Aidha ni fundi mitambo, fundi mziki, anaanza kumharibia mziki ile aweze kuimba vibaya. Tuache wivu. Amen. Inakuwa ni hivyo. Inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki, tuache wivu. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tuheshimiane kama vijana. Mchungaji akikosea au mwinjilisti tusibaki kuhukumiana. Tunamsema mchungaji, tunamsema mwinjilisti, tunamsema mama mchungaji. Tuache kuhukumiana kama vijana. Mchungaji akikosea, kanisa likikosea, tunatakiwa tuingie kwenye maombi, tuombee kanisa, tuombee mchungaji, tuombee mama mchungaji, tuombee watu wa kanisa, tusibaki kuhukumiana. Kuhukumiana ni dhambi.